Maanake ni matatizo mawili tofauti. Nitaanza na gastroschisis. Kama alivyoeleza daktari Dr. Monica, ni mtoto anazaliwa akiwa na utumbo ukiwa nje, na sometimes sio utumbo, inaweza ikatokea ini au kiungo chochote kilichopo ndani ya tumbo kikawa kiko nje, kinakuwa wazi kabisa bila kufunikwa na ngozi yoyote. Hili tatizo ni kubwa kwa katika nchi yetu ya Tanzania. Watoto hawa walikuwa wakizaliwa wote wanakufa. Survival rate tunasema ni 100%. Lakini ukiangalia katika nchi zilizoendelea survival rate ya watoto ni 100%. Yaani watoto wanaokufa ni only 4%. Kwa hiyo tukasema yani hii tatizo na sisi sio Tanzania tu, ni ukanda mzima wa Jangwa la Sahara, kwamba hawa watoto mortality ni very high. Kwa hiyo tukaangalia tafiti, tukafanya tafiti ambayo tafiti ilijumuisha Hospitali ya Taifa Muhimbili na hospitali nyingine 7 kutoka nchi za Afrika, sisi tukiwa mmojawapo. Kwa hiyo kuangalia tatizo nini, kwa nini sisi tunapata 100% mortality rate na nchi zilizoendelea wanakuwa na 100% survival rate. Tukaona wenzetu sisi tunatumia njia mbadala ambazo tunasema improvised kwa kizungu, kwamba yani tuna mtoto akizaliwa na utumbo nje, tunachukua mifuko kama ule mfuko wa kuwekea urine bag, ndio tulikuwa tunamwekea mtoto akizaliwa katika utumbo wake. Sasa ile urine bag mwenyewe hata ukishika texture yake ni ngumu, ikipigwa kidogo na upepo, ikikaa baada ya muda fulani inakuwa ngumu zaidi, inatatuka, utumbo unajitokeza. Kwa hiyo ile hardness ya ule mfuko sometimes unakuwa unachana utumbo, utumbo unatoka nje tena. Kwa hiyo mortality, mtoto anakuwa hawezi kusurvive. Kwa hiyo tulikwenda hivyo kwa muda mrefu sana. Baada ya kufanya tafiti ndo tukaanza kuwawekea watoto silo bag kama miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo toka tumeanza kuweka hizi silo bag tukaona matokeo chanya, watoto wanaanza kupata ile survival rate inaongezeka. Kwa hiyo sisi baada ya kumaliza ile study kubwa ambayo tulikuwa tunafanya na nchi nyingine, sisi kama Muhimbili National Hospital tukasema hapana, hii isibaki Muhimbili tu, kwa sababu Muhimbili tunapokea wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, hospitali takriban zote Tanzania nzima, kesi ikiwa ngumu complicated wanaileta Muhimbili. Kwa hiyo tukasema hapana, inabidi sisi tufundishe na mikoa mingine ili nao waweze kusurvivisha hawa watoto, kwa sababu kama nilivyoeleza awali, hapa Muhimbili tulikuwa hatujawahi kusurvivisha mtoto wa utumbo nje. Kule mikoani ndio kabisa walikuwa wakimuona, yani walikuwa hata hope kidogo hawana, yani hawafanyi chochote, hawamgusi, wanasema hapana, huyu mtoto atakufa. Lakini tukafanikiwa kufundisha Dar es Salaam, tulianza na Dar es Salaam, tukaita hospitali zote za mkoa, Amana, Mwananyamala, Temeke na zile ambazo zinapata wagonjwa ambazo zinatuletea Muhimbili na Tumbi, tukawafundisha jinsi gani ya kumtekea mtoto toka anazaliwa mwenye huu utumbo ukiwa nje mpaka anafika hospitali kubwa. Kwa hiyo tukawafundisha na wao wakaanza sasa kupata pia matokeo chanya. Kwa hiyo nao wakaanza kusurvivisha. Tukatoka Dar es Salaam tukaenda kwenye hospitali ya Bugando Mwanza. Mwanza tukaenda, wakaita hospitali zao zile za pembezoni, tukafundisha. Tukaenda Mbeya tukafundisha, Kigoma, Tabora, Mtwara tukafundisha. Kwa hiyo so far hii mikoa yote ambayo tumeifundisha, yani sasa hivi hawa watoto wanaozaliwa wanakuwa wana survive kutokana na hii mifuko. Lakini hii mifuko inaitwa silo bag. Hii silo bag hii mifuko yake sasa hivi tunaipata kwa urahisi kwa sababu tafiti hii tumefanya sisi, tunafanya sisi Tanzania, lakini tuliomba msaada ya kupata mifuko hii kwa kutoka Ujerumani. Kwa hiyo tunaendelea kupata hii mifuko kutoka Ujerumani kwa sababu hii tafiti inaendelea mpaka huu ni mwaka wa pili sasa toka tunafanya tafiti, kwa sababu tafiti ni kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo kila tunapofundisha tunawaendeleza, tunawapa na hii mifuko. Lakini mfuko mmoja bei yake ni, ukija kwa dola ni dola 30 mpaka 33 USD. Kwa hela ya Kitanzania 60 mpaka 66 nafikiri tukiangalia reti za dola. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani Mtanzania wa kawaida Kuweza kununua huu mfuko, nafikiri wote tunajuana Watanzania hali zetu. Kwa hiyo wito wangu kubwa kwa Watanzania, yani hili tatizo sisi inabidi tu, hawa watoto hawawezi kuja kusema na kusema jamani tunaomba msaada, lakini we should speak for them. Sisi ndio wasemaji wao, sisi ndio tunawasemea. Kwa hiyo kwa niaba ya hawa watoto ambao wanazaliwa na tatizo hili, kwa hiyo ningeomba Watanzania waguswe na hili kwa ajili kuwasaidia ili kununua hii mifuko, badala ya kuwa wenzetu Wajerumani wanatusaidia sisi, sasa Watanzania wenyewe tuguswe na kuweza kuwasaidia watoto hawa.
Lugha ya kitaalamu inaitwa gastroschisis na ya pili inaitwa ni anorectal malformations. Gastroschisis ni ugonjwa ambayo mtoto anazaliwa na utumbo nje. Utumbo unatoka kwenye upande wa karibu na kitovu, kunakuwa kuna tundu ambalo linaruhusu ule utumbo ambao utakuwa kuwa ndani unatoka nje. Kwa hiyo kama mtoto akizaliwa hivyo, tunajua kabisa kwamba hiyo ni tatizo na mtu hawezi kuishi na utumbo ukiwa nje katika hali ya kawaida. Na hizo anorectal malformations mara nyingi mtu anakuwa anazaliwa bila njia ya haja kubwa. Yaani anazaliwa tu, sehemu zingine anaweza akawa vizuri, lakini anakuwa njia ya haja kubwa hana. Na kama tunavyofahamu mtu pia hawezi kuishi wakati hana njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ndio maana hapo lazima afanyiwe upasuaji wa haraka kutengenezewa njia mbadala ya kutoa haja kubwa. Kwa hiyo tukizungumzia dalili zake ni kwamba inaweza ikagundulika mapema kabisa kama mama akihudhuria kliniki mapema akafanyiwa ultrasound. Ultrasound ya mtoto wakati wa ujauzito inaonyesha kama mtoto ana mgongo wazi, kichwa kijafunga, ubongo uko nje au utumbo uko nje, inaonyesha. Kwa hiyo katika gastroschisis ni rahisi tu, mgonjwa mama akihudhuria kliniki mapema akafanyiwa uchunguzi ataweza kuonekana. Lakini akichelewa pia akijifungua unaonekana kwamba huyu mtoto amezaliwa utumbo uko nje au hana njia ya haja kubwa. Kwa hiyo sababu za kwa nini mtoto anazaliwa hivyo bado haziko moja kwa moja, kwamba labda kuna tatizo lolote ambalo mama amefanya au hajafanya kusababisha mtoto akazaliwa na tatizo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunawahudumia, lakini hakuna sababu kwamba anaweza akazuia. Mpaka kama miaka 4 5 iliyopita hawa watoto ilikuwa ni kwamba wakizaliwa wote wanafariki, kwa sababu tulikuwa bado hakuna utaalamu wa kuweza kuwawezesha waweze kukaa vizuri. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tuna huo utaalamu, wanawekewa hiyo mifuko na utumbo unakuwa unavutwa taratibu mpaka unakuja unaingia ndani. Kwa hiyo kwa sasa hivi matokeo ni mazuri sana. Tunachowaomba tu ni kwamba waweze kugundua mapema. Ukishagundua mapema mtoto akazaliwa kwenye kituo cha afya chenye uwezo wa kumhudumia, ni rahisi sana. Yaani huyo mtoto ni rahisi sana kuweza kumhudumia na kumsave maisha yake. Lakini anapozaliwa mbali labda na kituo cha afya chenye uwezo wa kufanya hayo matibabu, ule muda ambao anapoteza utumbo uko nje, kama tunavyojua environment yetu sio sterile, ina maambukizi mengi au ina bakteria wengi pia. Wakishaingia, hata ukimwekea mfuko matibabu yake yanakuwa kidogo ni shida, hata uponyaji wake unaleta changamoto. Kwa hiyo tungependa wajue mapema ili aweze kuzalia kwenye kituo cha afya chenye uwezo wa kuweka hiyo mifuko, kuepuka changamoto za kupata maambukizi. Maambukizi anaweza akapata hata baada ya kuwekewa, lakini kidogo yanakuwa yamepungua na uwezekano wa yeye kuwa saved unakuwa mkubwa. Lakini labda tungependa kutoa wito tu kwamba jamani, tunaomba watu wote, wadau wote waunge mkono kampeni hii, kwa sababu kweli itapunguza sana vifo vya watoto wachanga. Kama tunavyojua kwa sasa hivi takwimu zetu bado kwenye vifo vya watoto wachanga tuko juu. Kwa hiyo pamoja na hizi malformations zinachangia kwa kiasi kikubwa kwenye vifo vya watoto wachanga. Inaweza ikagundulika mapema kabisa kama mama akihudhuria kliniki mapema akafanyiwa ultrasound. Ultrasound ya mtoto wakati wa ujauzito inaonyesha kama mtoto ana mgongo wazi, kichwa kijafunga, ubongo uko nje au utumbo uko nje, inaonyesha.
Kwa hiyo katika gastroschisis ni rahisi tu, mgonjwa mama akihudhuria kliniki mapema akafanyiwa uchunguzi ataweza kuonekana.
Vifaa ambavyo vinatumika ni very very expensive. Dokta tuliongea naye akatuambia na alituonyesha vifaa ambavyo hicho kifaa cha kuzuia tu ule utumbo ukae, after some time paunge parudi utumbo ukae ndani, hicho kifaa kinauzwa 60,000. Sasa jamii ya Kitanzania na wazazi atakuwa navyo vingapi vya 60,000 wakati anamlea yule mtoto? Lakini dokta akatuhakikishia kwamba vinapatikana na pale Muhimbili vitakuwa vinapatikana bure, tukiweza kuvikusanya wazazi watakuwa wanapewa wakati amefanyiwa operation au wakati ule mtoto amezaliwa na hiyo situation anapewa bure mpaka mtoto wake akae sawa.
Tumetenga miezi 3 kuanzia mwezi huu wa 9 mpaka mwezi wa Desemba. Sasa kwa kushirikiana na Muhimbili tutatoa elimu na awareness campaign kwa ajili ya watu kwanza kufahamu ili tatizo ambalo tunalilenga kulitatua, kwa sababu usipofahamu huku mbele inawezekana usichukue hatua zinazostahili.
Sasa tuliguswa na mtoto kwa sababu mtoto sisi kwetu ni mteja wa kesho, lazima aje awe mteja kwa sababu swala la bima sasa ni mtambuka, linagusa maeneo mengi. Watu wanapata changamoto nyingi sana kutokana na kukosa bima. Sasa utamuuzia nani bima kama haujampa elimu? Lakini pia utamuuzia nani bima kama haujamsaidia kwenye kutatua changamoto mbalimbali?